والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إلهي أستحي أن أسألك فأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت، فإن كان لذنوبي حد وغاية فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب إن في الورى ذنوبي كثرت وليس لي عمل في الحشر ينجيني، قد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. الحمد لله معاشر المسلمين، turejesha shukrani kwa Mola Subhana alladhi jama'ana ala ma yujma'u bihi, Mola ambaye kwa uwezo wake, taufiki yake na irada yake na mashia yake leo akatukusanya katika baitun min buyuti, nyumba miongoni mwa majumba zake. Lengo na shabaha ni kutekeleza ibada aliyotuamrisha, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Na dhikrullah ni salatul jum'a, dhikrullah ni kusikiliza khutba ya Ijumaa. Hakuna kitu chochote ambacho leo imetuleta sehemu kama hii isipokuwa ni kuitikia nidaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, tukimtakia rahma na amani mkombozi wa umma, mshufaiaji wa umma, ambayo hakuna mwingine yoyote kesho siku ya Kiyama tunamtarajia ataweza kutuokoa sisi wenye madhambi kama Mtume Muhammad. Fa ya Rabbi salli ala al-Mustafa salatan takunu lana amana. Na Mola amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ambayo kwamba insha Allah kesho siku ya Kiyama itakuwa ni amani kwetu sisi, itakuwa ni usalama kwetu sisi insha Allah. Leo tuishi katika ayyamullah, masiku ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Jalalu.
Na akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam
Ala alihi.
kwa wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe waja ayyamullah, awakumbushe kuhusu masiku ya Mola Subhanahu.
Jalla jalalu.
Pamoja kwamba al-ayyamu kulluha lillah, masiku yote ni ya Allah jalla jalalu, lakini hii ndiyo sunnatullahi fi ardhi, yufaddilu ma yashau, Mola aboreshe kitu anachokitaka kuliko kitu kingine. Leo tu sisi twaishi fil usbu'i al-kamil, twaishi ndani ya wiki mzima, lakini ndani ya wiki mzima siku ambayo Allah ameipa daraja ni yaumul jumaa. Jumaa haiwezi kulingana na siku ya jana ambayo imepita ni yaumul khamis, wa hakadha. Na leo ndiyo khutba yangu ya leo, alfaqiru ila Allah, kuwa tara malayin minan nas yatawajjahuna ila baiti llahi alharam, Tara balayin minan nas yatawajjahuna ila baiti llahi alharam. Leo utaona mamilioni ya watu wanaelekea katika nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Al-Kaaba. Kwa nini wanaelekea kule? Mbali kwamba wanatekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa kila mwenye uwezo ni lazima ahiji, lakini atamani na yeye awe ni min dhuyufillah, miongoni mwa wageni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anofika pale anakuwa ni dhaifu min dhuyufillah, anakuwa ni mgeni miongoni mwa wageni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Pamoja na hayo, sisi wengine ambayo tuko katika sehemu kama haya tuishi fi ayami alhaji, katika masiku za hija, lakini utawapata fuqara, utawapata masakini kama sisi. Wanasema na sisi twatamani kwenda kutekeleza ibada kama hii ya hija, hata kama hatuna uwezo, twatamani na hakuna asotamani. Kulluna shauqun ila baiti llah wa kulluna mahabbatun ila baiti llah wa kulluna raghbatun ila baiti llah. Sote tuna shauq na Al-Kaaba, sote tuna mapenzi ya kwenda katika Al-Kaaba. Ni ile tawfiq au uwezo haujasimama vizuri kwetu sisi, lakini hakuna asotamani. Sasa yatakikana sisi tunaotamani kwenda katika sehemu kama yale tuulizwe, limadha tuhibbuna alhajja, kwa nini nyinyi mwatamani kwenda hija, mwatamani kufika Makka na Madina? Lengo ni lini? Mnakusudia nini? Yafaa tuulizwe sisi, ayul a'mali allati law qaddara lakum alhajju sawfa taqumuna biha. Je, ni amali gani ambayo lau mutajaliwa, lau mutapewa tawfiq ya kwenda kuhiji, na nyinyi mtakwenda kuzifanya katika sehemu kama ile ya Makka na Madina? Yafaa tuulizwe hivyo. Lakini bila shaka jibu hawa wanaoulizwa ayul a'mali law qaddara lakumul hajju sawfa taqumuna biha, watakupa jibu. Jibu ambao watakupatia, wanakuambia nuridu an nulabbia, sisi tunataka tuende kule tulete talbia, tulete dhikri, labbaika allahumma labbaika la sharika laka labbaika. Tunataka kulete dhikri kama hii katika sehemu kama ile. Nuridu an natufa alka'bata almusharrafata, sisi tunataka kwenda kutufu alkaaba, ndiyo malengo yetu. Nuridu an nas'a baina safa wal marwa, sisi tunataka kwenda kufanya sa'i kati ya Safa na Marwa. Nuridu an nusallima ala alhabibi almustafa sallallahu wasallama wa baraka alayhi, sisi tunataka tuende Madina tumsalimie Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم على آله.
Hayo ndiyo malengo ambayo twatamani kwenda hija sisi. Bila shaka itakuwa huyu umemuelewa na umemfahamu vizuri. Utamwambia hadhihi al-a'malu, hizi a'malu ulizozitaja, kwa wataka kwenda kuleta talbia, kuwa wataka kwenda kufanya tawaf katika al-Kaaba, kuwa wataka kwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, kuwa wataka kumsalia Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Hadhihi al-a'malu, hizi a'malu ulizozitaja, khasun billadhina yadhhabuna ila al-hajj faqat. Hizi a'mal Zinawahusu wale wanaokwenda hija peke yao. Wengine kama sisi tulioko sehemu kama hii hatuwezi tukafanya amal ambayo kwamba nyinyi mumetutajia. Lakini muulize suala la pili, ayul a'mali turiduna an taqumu biha ghaira hadhihi al-a'mal, je, ni amali gani tena mbali na hizi mlizozitaja mwataka kwenda kufanya katika sehemu kama ile tukufu? Mnapofika katika sehemu ya haji, je, ni amali nyingine gani ambayo nyinyi mwatamani kwenda kuzifanya? Atakwambia nuridu an natuba ila Allah, sisi tunataka tutubie kwa Mola subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Nuridu an nastaftiha safhatan jadidatan bainana wa baina Allah ta'ala, sisi tunataka kufungua ukurasa mpya kati yetu sisi na Allah jalla jalalu. Nuridu an nuhafidha ala salawati alkhamsi biljamaa, tunataka kwenda sehemu kama ile tuhifadhi swala tano jamaatan, tuitekeleze jamaatan. Nuridu an narudda alhuquqa ila ahliha, tunataka tuende sehemu kama ile turegeshe haki za watu, tujivue kutokamana na haki za watu, tujivue kutokamana na dhulma. Watakwambia hizi amali sisi tunataka kuzifanya. Mwambie mtu kama huyu, hadhihi al-a'malu, hizi a'mal ulizozitaja mbali na za kwanza, kwa wataka kutubia kwa Mola jalla jalalu, kwamba wewe wataka ufungue ukurasa mpya kati yako wewe na Allah jalla jalalu, kwamba wewe unataka utekeleze salatul khamsi jamaatan siku zote, kwa wewe wataka kuregesha haki za watu. Hadhihi al-a'mal, hizi a'mal ulioitaja mara ya pili, albabu maftuhun wa anta jalisun fi baitik, hizi a'mal waweza kuzifanya na fil hali wewe umekaa katika nyumba yako. Hadhihi al-a'malu albabu maftuhun wa anta jalisun fi baladik, waweza kuzifanya na fil hali wewe umekaa katika mji wako. Ma maana hadha alkalam, maana ya haya maneno ni nini? Maana yake ikiwa masala ni kutubia kwa Allah jalla jalalu, ikiwa ni kuregesha haki za watu, ikiwa ni kuhifadhi swala tano jamaatan, ni kufungua ukurasa mpya kati yako wewe na Mola jalla jalalu. Inna Allaha kallafa alhaja wa ghayra alhaji an yatuba ila Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu amemkalifisha yule mwenye kwenda hija na asoenda hija, wote wawili watubie kwa Mola jalla jalalu. Tusiwe na mafhumu wanaofaa kutubia ni wale almahujjaj peke yao, kwamba sisi hatufai kutubia kwa Mola jalla jalalu. Inna Allaha kallafa alhaja wa ghayra alhaji an yastaftiha safhatan jadidatan. Mola jalla jalalu amemkalifisha alhaj wa ghayra alhaj, na asohiji, wote wawili wafungue ukurasa mpya kati yao wao na Mola jalla jalalu. Inna Allaha kallafa alhaja wa ghayra alhaji, Mwenyezi Mungu amemkalifisha mwenye kwenda hija na asoenda hija, biraddi alhuquqi ila ahliha, wote wawili wamekalifishwa waregeshe haki ya watu kwa wenyewe wale waliowadhulumu. Tusiwe na fikra ya kwamba wanaofaa kuregesha haki za watu unapodhulumu ni wale wanaokwenda hija peke yao. Hata sisi tulioko huku Twafaa kuregesha haki za watu. Ndiyo itakuja unwani ya maudhui yangu ya leo, mausimu lhaji lighairi lhaji, msimu wa hija kwa asoenda hija. Ndiyo khutba ya unwani ya khutba yangu. Sisi ambao kwamba hatujapata bahati leo ya kwenda hija, wenzetu labda ndege ya mwisho ilikuwa imeondoka jana, wamekwenda hija huku, Mungu akubalie hija zao. Lakini sisi tuliobakia huku, ndugu zangu, tuweza tukafanya amali, tukashirikiana na wale mahujaji wakalipwa, yani tukalipwa sisi kama walivyolipwa wao, kwa sababu ulama ridwanullahi ta'ala alayhim wanasema a'malul hajji tanqasimu ila qismain, a'mali za hija zagawanyika katika sehemu mbili. Kuna ibada inaitwa ibadatun makaniyatun, ibada ya sehemu, kwamba hizo ibada huwezi ukazitekeleza ikiwa wewe uko sehemu fulani, lazima uwe maeneo fulani ndio uweze kutekeleza hizo ibada. Ndio ibada ya kwanza. Ama ibada ya pili wanasema ibadatun zamaniyatun, ni ibada ya zama. Unapokuwa katika zama fulani ndio waweza kutekeleza hizo ibada. Ibadatun makaniyatun, ibada ya sehemu, hufai kutekeleza hizo ibada isipokuwa unapokuwa katika maeneo fulani. Ni ibada gani? Wanasema ridwanullahi ta'ala alaihim, at-tawafu la yasihu illa hawla al-ka'bati, sisi hatuwezi tukatufu isipokuwa kwenye al-Kaaba. Mathalan tukasema jamaa, leo wacha tufanye tawaf fi msikiti ya Darut Tauhid, haiwezekani. Tawaf lazima uende kwenye al-Kaaba, na itakuwa hii inaitwa ibadatun makania, ni ibada ya sehemu. Vile vile wakanena as-sa'yu la yasihu illa baina as-safa wal marwa, pia hatuwezi tukafanya sa'i isipokuwa baina ya Safa na Marwa, ndio tofaa kufanya sa'i, kwingine hakuna. Vile vile wanasema waluqufu la yasihu illa fi Arafat, kufanya uqufu, kusimama, hatuwezi tukafanya uqufu, kusimama, isipokuwa katika nini? Katika viwanja vya Arafa. Wakasema waramyu la yasihu illa bimina, hatuwezi kwenda kuziachilia au kuachilia zijiwe isipokuwa tunapokuwa katika maeneo ya Mina, kwingine hakuna. Sasa hizi hadhihi al-a'malu tusamma a'malun makaniyatun, itakuwa hizi a'mali zinaitwa amali ya sehemu fulani, hufai kutekeleza katika maeneo fulani isipokuwa unapokuwa katika sehemu za hija, inaitwa ibadatun makaniya. Lakini sehemu ambayo nalenga sana hapa ndugu zangu ni hapa, wa ibadatun zamaniyatun, na ibada ya zama. Wakatuletea mfano wakasema kasaumi ashri Dhulhijja, kama kufunga hizi siku 10 za Dhulhijja. Kufunga masiku 10 ya Dhulhijja si kwa mahujaji peke yao, hata sisi ni sunna kubwa tufunge hizi siku 10 ambayo leo sisi tuishi nayo. Kweli wale wako katika sharaful makan, wako katika utukufu wa sehemu, lakini na sisi vile vile tuko katika sharafu zamani, tuko katika utukufu wa zama. Tumsomeni Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ulaha. Mola anatuambia wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Wal fajr, kwamba Mola anaapa na zama za alfajiri, wakati wa alfajiri. Wa layalin ashr, na apa Mola ndo anaapa na masiku 10, na ulama wakasema hayo masiku 10 ni haya masiku ya Dhulhijja ambayo leo alhamdulillah Ishi nayo sisi. Na hapa angalia, asema walayalin ashr, masiku 10. Je, hayo masiku 10 yahusiana na mahujaji peke yao au pia na sisi hayo masiku 10 inatuhusu? Jibu, hayo masiku 10 pia na sisi inatuhusu. Ikiwa hayo masiku 10 inatuhusu, ndugu zangu, itakuwa wale wako katika sharaful makan na sisi pia tuko katika sharafu zaman. Wao wako katika maeneo matukufu, lakini na sisi tuko katika zama ambayo ni tukufu. Allah jalla jalalu akaapa nayo akasema walayalin ashir, na hapa na masiku 10. Hayo masiku 10 leo sisi twaishi nayo, ndugu zangu. Sasa wale wanaweza kufunga hizi siku 10 na sisi twaweza kufunga hizi siku 10. Vile vile kasaumi yaumi Arafa, kama kufunga siku ya Arafa. Wale ni sunna wafunge Arafa, ingawa kwa mahujaji si sana, wanatakikana siku ya Arafa wale ili wapate nguvu ya kusimama, lakini sisi ni sunna kubwa tufunge siku ya Arafa. Karaddi alhuquqi ila ahliha, kama kuregesha haki kwa wenyewe. Wale wanastahiki kuregesha haki za watu ndio waende hija, sio wao tu, hata sisi tunastahiki kuregesha haki za watu kwa wenyewe. Kataubati ila Allah jalla jalalu, kama kutubia kwa Mola subhanahu wa ta'ala jalla fi'ula. Kwa wale wanafaa watubie katika uwanja wa Arafa, watubie katika Al-Kaaba. Lakini masala ya kutubia sio mahujaji peke yao, ndugu zangu, na sisi tuko katika sharafu zaman, twafaa kutubia kwa Allah jalla jalalu. La ulama wakasema wala yanbaghi li ahadin an yaqula sawfa natubu ila Allah idha hajajna. Wanasema haitakikani kwa binadamu au Muislamu aseme sisi tutatubia tukifika katika maeneo kama yale, sisi tutatubia tukienda kwa hiji. Wa hadhihi min su'il adabi ma Allah, na hii ni kumkosea adabu Allah jalla jalalu. Kwa nini usitubie wewe mpaka ungoje ukienda hija ndo watubia? La, ni makosa. Wale wanafaa kutubia na sisi tuwafaa kutubia. Faya ayuha almuslimun, ta'alu bina linatakallama anil a'mali allati fatana bisharafi almakani lakin sanastadrikuha bisharafi zamani. Ya ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, taalau bina, njoni na sisi leo, linatakallama, ili tupate kuzungumza pamoja, anil a'mali allati, kutokamana na a'mal ambayo kwamba fatana, imetufutu sisi, imetupita sisi, bisharafi almakan, kwa utukufu wa sehemu. Maana yake nini? Maana yake kuna ibada zingine tumesema hatufai sisi kutekeleza isipokuwa tunapokuwa katika maeneo fulani. Hayo yametupita kwa sababu hatuko katika sharaful makani, utukufu wa sehemu. Lakini sanastadrikuha, hizo a'mal tutaidiriki, tutaipata bisharafi zaman, kwa sababu ya utukufu wa zama. Wale kweli mahujaji wako katika sharaful makan, ndugu zangu, kama nilivyonena, na sisi tuko katika sharafu zaman, utukufu wa zama. Allah akaapa na haya masiku 10, akasema wala yalin ashir, na masiku 10 ambayo kwamba ni haya ya Dhulhijja Mola ameapa nayo. Wale wako katika maeneo matukufu na sisi tuko katika masiku matukufu ambayo Allah ameapa nayo. Na ulama wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, na Mwenyezi Mungu haapi isipokuwa na mambo makubwa, mambo yenye utukufu. Tukienda kwa Mtume Muhammad kufahamishwa sharafu zaman, ndugu zangu, na sisi tuishi na utukufu wa zama. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi anatuambia, ma min ayamin al-amalu salihu fiha wa fi riwayatin fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu Wala aljihadu ya Rasul Allah, wala aljihadu fi sabilillah ya Rasul Allah. Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi anatuambia,
آله.
ma min ayamin, hakuna kutokamana na masiku aina yoyote, al-amalu salihu, amali njema, amali nzuri, ahabu ila Allah, yapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayami, kuliko haya masiku 10 ya Dhulhijja. Masahaba wakashangaa wakamwambia, qalu wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi, yani ile amali inayofanywa katika masiku 10 kama haya ina fadhila zaidi kuliko hata jihadi mtu anaokwenda katika miezi mingine. Mtume akatoa jibu sallallahu wasallama wa baraka alayhi, akawaambia wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mola subhanahu wa ta'ala, illa rajulun, isipokuwa mtu, na hapa ni istithna, kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake, wa mali, na mali yake, falam yarji' min dhalika bishay'in, hakurudi na chochote, ya hakurudi akauawa, na mali yake pia yakatekwa na makafiri, pia mali yake yakakosekana. Huyu ndiyo atakuwa amemshinda yule mwenye kufanya amali ndani ya hizi 10. Tuweni pamoja ili tuelewane. Ulama wanasema ridwanullahi ta'ala alayhim, almusalli fi hadhihi al-ayyam al-ashr a'zamu darajatan 'inda Allah min al-mujahid fi sabilillah. Almusalli fi hadhihi al-ayyam al-ashr, anaoswali ndani ya haya masiku 10 tulionayo, wa layali al-ashr, masiku 10 ya Dhulhijja, anaoswali ndani ya siku 10 kama hizi, a'zamu darajatin 'inda Allah, ana daraja kubwa mbele ya Allah huyo mtu anaoswali ndani ya masiku 10 kama haya, min almujahidi fi sabilillah, kuliko mtu anopigana katika njia ya Mola subhanahu wa ta'ala, alokwenda jihad na mwingine akakaa ndani ya hizi 10 akafanya ibada, akakaa chini ya feni akasoma Al-Qur'anul Karim, huyu ana daraja kuliko mtu aliyokwenda jihad. Almuwadhibu ala salati aljamaati afdalu au a'zamu darajatan 'inda Allah min almujahidi fi sabilillah, yule anolazimiana na salatul jamaa ndani ya 10 kama hii, hakosi salatul jamaa, anamshinda mtu ambaye kwamba amepigana katika miezi mingine. Huyu ano swali salatul jamaa ndani ya 10 kama hii amemshinda mtu aliyokwenda katika jihadi, Sheikh, akapigana akakatwa katwa sehemu yake, sehemu ya mwili wake. As-saimu fi hadhihi al-ayyam al-ashri, anofunga ndani ya masiku 10 kama haya tulionayo leo, a'zamu darajatan inda Allah, huyo ana daraja kubwa zaidi mbele ya Allah, min almujahidi fi sabilillah, kuliko mtu anaokwenda jihadi katika njia ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wastathna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam halatan wahidatan faqat, Mtume alivua hali moja tu, yani kwa kutufahamisha kwamba anaofanya ibada ndani ya 10 kama hii ana daraja kuliko mtu aliyokwenda jihadi kisha akarudi salama, lakini isipokuwa mtu mmoja tu, illa rajulun, isipokuwa mtu itakuwa amemshinda alofanya ibada katika 10 kama hii. Kharaja binafsi, ametoka kwa nafsi yake, bimaana hakumtuma mtu, yeye mwenyewe akaenda jihad, wa mali, na akaenda na mali yake, lakini falam yarji min dhalika bishai'in, hakurudi na chochote, yeye akauawa na mali yake yakaporwa na wale makafiri.
Sasa huyu aliyokwenda yeye mwenyewe jihadi kisha akaenda na mali yake, hakurudi yeye wala mali yake, huyu ndio atakuwa amemshinda yule alokaa chini ya feni akasoma Al-Qur'anul Karim. Hal hunaka hadiyatun min hadhihi hadiya? Je, ndugu zangu, kuna tunu kubwa zaidi kuliko hii tunu? Wewe wakaa chini ya feni, wasoma Al-Qur'anul Karim, waleta adhkar, wamsalia Mtume Muhammad, una daraja zaidi kuliko yule mtu aliyokwenda jihadi lakini akarudi salama. Labda amekatwa katwa, amesimama kwenye jua, jua ilikuwa ni kali, kiu ni kali, lakini wewe umekaa hapa chini, umekaa kwenye nyumba yako, ukaleta adhkar. Tena tumsalieni Mtume Muhammad. Mwingine anaweza kukuambia hizi amali za bana ni za mahujaji bana, lakini Mtume hajasema ma min ayamin, akasema watawafu labda, au akasema wasayu, au akasema waramyu. Ingekuwa masala ni hayo, tungeambiana jamaa, hizi amali zina wahusu mahujaji peke yao, lakini angalia, anasema al-amalu salih. Al-amalu salih, ukisoma Qur'ani ni al-amalu salih, ukaswali ni al-amalu salih, ukafunga ni al-amalu salih, ukaleta adhkari ni al-amalu salih, ukamsalia Mtume ni al-amalu salih. Na watu katika kumi kama hili, ndugu zangu, wanatofautiana. Kuna mwingine anakuambia mimi kazi yangu ni nyingi, nina kazi nzito, siwezi kufunga. Mtume hajakwambia lazima ufunge, amekwambia al-amalu salih. Uwezo wako si wa kufunga, uwezo wako ni kuleta adhkar kwenye kazi yako. Leta adhkar, itakuwa umepata al-amalu salih. Uwezo wako ni kusoma al-Qur'an, sio lazima ufunge, ni kusoma Qur'ani, basi soma Qur'ani ndani ya kumi kama hili. Uwezo wako ni kutoa sadaqat ala alfuqarai walmasakin, toa sadaqat, si lazima ufunge, kwa sababu Mtume lam yuqayyidaha Rasulullah, Mtume hajafunga akasema amali fulani, la, amesema al-amalu salih. Na ikiwa masala ni al-amalu salih, chochote unachofanya ni cha khairi, wewe itakuwa umemshinda yule aliyokwenda jihadi katika miezi mingine akarudi salama. Niko karibu kumaliza maliza, ndugu zangu. Leo kuna watu wanakuambia mimi wallah natamani kwenda hija ili nisamehewe madhambi, niko na madhambi chungu mzima. Na Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi anasema, man hajja, yoyote mwenye kuhiji, falam yarfuth, hakufanya jambo la upuzi, walam yafsuq, hakufanya uharibifu katika hija yake, rajaa, huyo mtu atarudi kwake nyumbani siku ya kumaliza ibada ya hija, kayauma waladatu ummu, kana kwamba ile siku alomzaa mamake ndo atarudi hivyo. Maana yake alipozawa huyu mtu hana madhambi. Sasa alokwenda hija akatekeleza vizuri, hakufanya uharibifu katika ibada ya hija, rajaa, huyo mtu atarudi kayauma waladatu ummu, kana kwamba ile siku alomzaa yeye mamake, bimaana hana madhambi. Na mimi natamani niende hija ili nisamehewe madhambi. Kama kweli huyu mtu ni mkweli katika haya anaodai, sio lazima uende hija ndio usamehewe madhambi. Hata hapa hapa waweza ukasamehewa madhambi, wa anta tuqimu fi baladik, na wewe umekaa katika mji wako, hujatoa malayin min alfulus, hujatoa balayin min alfulus, waweza ukafanya amali kadhaa ukasamehewa madhambi kana kwamba wewe umekwenda hija au umra. Tumsikilizeni Mtume Muhammad. Amepokea al-Imamu Muslim min hadithi Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume anasema sallallahu wasallama wa baraka alayhi, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, yoyote mwenye kumsabbih Allah nyuma ya kila swala akasema subhanallah mara 33. Kila nyuma ya swala ya faradhi akasema subhanallah mara 33. Wa hamida Allah, na akamuhimidi Allah 33, mara 33, akasema alhamdulillah. Wa kabbara Allah, na akamtukuza Allah, akaleta takbir, akasema Allahu akbar 33, mara 33. Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi anasema fatilka 99, hiyo idadi ni 99, kwa sababu tasbih subhanallah ni mara 33, tahmid alhamdulillah ni mara 33, Allahu akbar takbir ni mara 33. 33 mara 30 mara 3 itakuwa fatilka 99, hiyo idadi itakuwa ni 99. Katika usema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Waqala tamam al-mi'a, akasema kutimiza 100, kwa sababu hii ni 99 9. Akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema haya kutimiza 100. Je, faida yake ni nini ya Rasulullah? Ndo nikawambia ndugu zangu, kama sisi kweli ni wa kweli, tuweza tukaandikiwa ibada ya hija na umra, tukasamehewa madhambi kama wanavyosamehewa wale mahujaji, na sisi tukasamehewa huku kama, lakini sisi kama ni ukweli, ni wa kweli kweli. Akaleta hizi adhkar, ghufirat khatayahu au ghufirat lahu khatayahu, huyu mtu atasamehewa madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama yale madhambi ni mfano wa povu la bahari. Angalia, povu la bahari ni mengi sana, ikawa hata madhambi yako ikawa ni mengi kiasi cha povu la bahari, ukasema hii dhikri alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kutimiza 100, ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anakwambia ukileta hizi dhikri kila baada ya swala ya faradhi kwa idadi tulioitaja, wewe wasamehewa madhambi hata kama madhambi yako ni kiasi cha povu la bahari. Kweli hii hatuwezi tukatekeleza? Wale wanakuambia mimi natamani kwenda hija ili nisamehewe madhambi, nirudi kayauma waladatni ummi, huyu si mkweli ikiwa haya hatekelezi. Na kuna mwingine anakuambia Sheikh, mimi natamani kwenda hija. Kwa nini? Ili nisikose salatul jamaa, ili kwenye Alkaaba siku zote ni swali jamaatan yaumiyan kwenye Alkaaba. Ataka kutekeleza salatul jamaa kule, lakini huku hajatekeleza. Sikilizeni Mtume Muhammad, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Abu Daud, hadithi ya Sayyiduna Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu. Kumbe kuna fadhala ndugu zangu, sisi tuweza kuzipata, na sisi tuko ndani ya majumba yetu, tuko ndani ya miji yetu, si lazima tutoke. Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi anasema, man kharaja min baiti, yoyote mwenye kutokamana na nyumba yake, akatoka kutoka kwenye nyumba yake, mutatahiran, hali ya kuwa amejitahirisha, amejisafisha, ametawadhi vizuri. Alipotoka sasa amejitahirisha, ana udhu vizuri, aenda wapi? Ila salatin maktubatin, ametawadhi nyumbani, amejitahirisha nyumbani, hakutawadhi misikitini, amejitahirisha huko nyumbani, akajisafisha vizuri. Mutatahiran ila salatin maktubatin, anaenda kwenye swala ya faradhi. Sikilize Mtume faida yake nini? Ametawadhi nyumbani, amejisafisha vizuri, amekuja misikitini kwa ajili ya kutekeleza swala ya faradhi. Kana lahu min al-ajr, huyu mtu atakuwa na malipo ka ajri al-haji al-muhrimi, kama mtu aliyokwenda hija, tena al-muhrimi, aliohirimia, aliovaa nguo ya ihram. Kwenye faili yako, maadamu umejitahirisha nyumbani ukajisafisha, inaandikwa kwenye faili yako fulani ibn fulani, malipo yake aliyoifanya leo kalhaji almuhrimi, Ni kama kwamba amehiji, tena almuhrim alovaa nguo ya ihram. Wakati wewe labda katika maisha yako hujawahi kuvaa nguo ya ihram hata siku moja, lakini waandikiwa umehiji, umehirimia. Kwa nini? Umejitahirisha nyumbani. Je, hizi sisi twaweza? Na ni kitu rahisi. Lakini mtu anatamani kwenda hija na kwa wakati hija ndogo bado hajatekeleza. Hizi ndo hija ndogo. Hija hizi tu hatujaweza sisi. Je, tutaweza kutoa malayin min alfulus? Balayin min alfulus, na safari ni nzito, si rahisi. Lakini ikiwa hija ndogo ndugu zangu hatujatekeleza, shekhe, tutatekeleza hija kubwa? Nimalize hapa mimi. Vile vile mtu anakuambia bana, mimi natamani wallah niandikiwe ibada ya hija na umra katika maisha yangu, na mimi nihesabiwe ni katika wale mahujaji, ni katika wale almu'tamirin wenye kufanya umra, natamani mimi. Hilo sisi twaweza kulifanya hapa hapa, si lazima tuende Makka na Madina. Amepokea al-Imam At-Tirmidhi hadithi ya Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, wa huwa khadimu Rasulillah. Na Sayyiduna Anas alikuwa anamtumikia Mtume Muhammad.
Sallallahu. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sikilizeni vizuri hii hadithi ndugu zangu. Mtume anasema, man salla salata al-fajr fi jama'atin, yoyote aloswali salatu al-fajr fi jama'atin, katika jamaa, sio kuswali tu, kwa sababu kuna watu hawaswali siku zote jamaa. Imamu akipiga salamu ndio huingia yeye, kana kwamba ile swala ya imamu haisihi, bana yake peke yake akiswali kule nyuma ndio inasihi. Man salla salata al-fajr fi jamaa, yoyote mwenye kuswali salatu al-fajr jama'atan, akaswali jamaa nyuma ya imamu, baada kuswali salatu al-fajr jama'atan, thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala, kisha akakaa sehemu katika msikiti akawa anamtaja Allah jalla jalaluhu, anafanya mambo ya khairi. Yani baada ya salatu al-fajr hakutoka mubasharatan, alikaa sehemu, thumma qa'ada yadhkuru Allah, akakaa anamtaja Allah jalla jalaluhu hatta tatlu'a ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Baada ya salatu al-fajr akakaa sehemu akamtaja Allah, akasoma Qur'ani, akafanya chochote cha khairi, lakini lengo lake atakajua lichomoze, hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'atayn, kisha akaswali raka mbili ya salatu al-ishraq. Zingine utaweza kupata mtu aweza kukaa msikitini mpaka salatu al-ishraq, lakini akatoka msikitini bila kuswali salatu al-ishraq. Hadha min al-ajaib. Umekaa msikitini wakati wote unashindwa kuswali raka mbili ya salatu al-ishraq. Thumma salla rak'atayn, kisha akaswali raka mbili ya salatu al-ishraq. Faida ni nini? Tumuulizeni Mtume Muhammad alokuja msikitini akaswali salatu al-fajr jama'atan, kisha baada ya kuswali hakutoka mubasharatan, akakaa akamtaja Allah jalla jalalu mpaka jua likachomoza. Baada ya jua kuchomoza akaswali raka mbili za salatu al-ishraq. Thawabu yake ni nini ya Rasulullah? Kana lahu au kanat lahu min al-ajri ka ajri hajjatin wa umratin tammatin tammatin tammatin. Salieni Mtume Muhammad. Kanat lahu min al-ajr, huyu atakuwa na malipo ka ajri hajjatin, kama mfano wa hija, wa umratin, na mfano wa umra, tena tamma, iliyotimia, tamma, iliyotimia, tamma, iliyotimia. Kararaha Rasulullah thalatha maratin, Mtume hapa amekariri mara tatu, hija na umra iliyotimia, iliyotimia, iliyotimia. Wangapi leo? Maal asafi shadid, salatu alfajr ikimalizika basharatan ashatoka yeye, hana haja kukaa msikitini akapata salatu al-ishraq. Wakati ukikapata salatu al-ishraq unaandikiwa ibada ya hija na umra, tena tamma Tama tama, kama alivyosema Mtume Muhammad. Ana wangapi leo? Mtu anataka hija kubwa ya kutoa malayin ya fulus, wakati hija ndogo ni salatul fajr. Leo watu kwenye salatul fajr hakuna watu. Falladhina yuhibbuna alhajja fahujju ila salati alfajr, wale wanaotaka ibada kubwa ya hija kwanza wanatakikana wahiji kwenye hija ndogo ambayo ni salatul fajr. Ikiwa kwenye salatul fajr ambayo ndio hija ndogo tumeshindwa kweli, ndugu zangu, tutaweza kutekeleza ibada kubwa ya hija na umra ambayo kwamba ni kutoa malayin min alfulus, malayin min alfulus? Wallahi hatuwezi, kalla wa alfu kalla. Kisha wewe wakaa kwenye mji wako, waandikiwa ikiwa umetekeleza hizi amali ibada ya hija na umra tena tama tama tama. Wangapi wanakwenda hija? Sheikh ametoa malayin min alfulus, lakini hija yake isiyo ni haja mabrura, bali ikawa ni haja marduda, asikubaliwe. Wewe wakaa hapa kwenye mji wako wakubaliwa kwamba umefanya ibada ya hija na umra, yule asikubaliwe. Kwa nini asikubaliwe? Labda hakutekeleza shurut, wajibat, arkan. Labda amekwenda hija kwa mali ya haramu. Na ule mmoja anasema, na hapa ndo namaliza, poleni leo, anasema idha hajajta bimalin asluhu danisu fama hajajta walakin hajjat al-'ir. Idha hajajta, pindi unapohiji, bimalin asluhu suhutun au danisun, ukihiji na mali ambayo asili yake ni mali ya haramu, umepata kwa njia ya haramu, fama hajajta, shekhe, hujahiji wewe, walakin hajjat al-'ir, lakini kilichohiji ni ule kipando chako, ni mnyama wako, awe ngamia au farasi, kile ndiyo kilichohiji, mnyama wako ndo aliohiji, lakini wewe hujahiji. Na hapa ametajwa mnyama kwa sababu ndiyo kipando cha zamani. Shekhe akasema la yakbalu Allahu kulla tayyiba, sio kila zuri ukifanya Mungu anakubali. La, kuna shurut na arkan na wajibat. Umehiji kwa nini wewe? Kwa nini umefanya mazuri? Fama kullu man hajja baita Allahi mabrur, sio kila aloenda hija hija yake inakuwa ni makbul. Sisi hizi a'mal na khutba yetu ilikuwa leo ndugu zangu ni mausimul haji li ghairi alhaj, msimu wa hija kwa asoenda hija. Kama sisi hivi tuweza tukatekeleza baadhi ya amal, tukashirikiana na mandugu zetu katika thawabu na fadhila kama tulivyonena, hatuna haja ya kukariri tena hayo. Uko katika nyumba yako ukaandikiwa kwamba wewe umetekeleza ibada ya hija na umra. Ni nini yatakikana? Kujitolea, kuwa na tadhhiya, kuwa na kujitolea katika hizi masiku 10 ambayo Allah ameapa nayo akasema wal fajr wa layalin ashr. Nitakoma mpaka hapa. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa.